Hujafa hujaumbika ni msemo unaotumika na wengi, na Nzau Rua, mwanamume mwenye umri wa miaka 53 anayeishi Ukunda katika kaunti ya Kwale, anaweza kukuhakikishia hilo. Kama mwanahabari wetu Sofia Mwakio anavyotuarifu, Nzau Rua alijikwaa na kupata uvimbe usioeleweka mguuni mwake huku akijaribu kupata matibabu hospitali bila mafanikio. Na mtazamaji, picha zitakazoonyeshwa kwa sasa ni picha za kuogofya, kwa hivyo kuwa na tahadhari.
Nzau Rua ambaye ni mkaaji wa Kibundani maeneo ya Ukunda kaunti ya Kwale amekuwa akipitia wakati mgumu baada ya kupata uvimbe kwenye mguu.
Likanyanga kajiwe hako. Sasa mimi nikawa natembea natembea ni mzima, lakini baada ya mwezi mmoja ndiyo nikapatwa na hayo matatizo. Nikasikia hapo mahali pauma kwenye miguu chini yake.
Nzau alishauriwa na mkewe kwenda kupata matibabu, lakini madaktari hawakumpata na maradhi yoyote.
Nikaenda hospitali Kaya, kaenda nikatibiwa, nikarudi hapa nyumbani nikajisikiza, nasikia hali bado inazidi. Ndiyo nikaona niende hospitali Tiwi. Nilipoenda hospitali Tiwi, ndiyo daktari anasema ugonjwa huu kwa vile kidonda kimetoka, hatuwezi kutibu ugonjwa kama huu.
Hata hivyo, Nzau alitumia dawa hizo, lakini alikosa subra akihofia maisha yake na aliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Nilipoona hivyo, hapana, ile madawa hata nimeiacha. Nikaendelea hivyo mpaka mwishowe, basi hata ikashindikana. Niliposhikana na bibi ndiyo tukaenda kwa matibabu ya kienyeji sasa. Manake tunajaribu kutafuta njia angalau nipoe, lakini sikufua dafu.
Juhudi za kupata ufahamu wa ugonjwa wa tego hazikufua dafu, kwani hatukumpata mganga. Niliamua kwenda kwa mwenyekiti wa eneo hilo ili kujua kama alikuwa na habari za Nzau na alikuwa na mikakati gani.
Kulingana na mgonjwa tuliye naye pale, mimi na habari zake nazijua, na tumekubaliana na famili zake. Naona baada kama wiki hii, naona tutamchukua pale mahala yuko kwa nyumba yake, tumpeleke hospital.
Hata hivyo, Nzau Rua yuko tayari kurudi hospitalini endapo msaada wa aina yoyote utatokea.
Mimi bado ninateseka, kwa hivyo ninahitaji msaada kutoka kwenu.
Well wishers, serikali, yule ana uwezo ambao anaweza saidia yule ndugu yangu to collect hiyo amount ambayo inaweza mwezesha aende hospitali.
Sofia Mwakio, Pwani TV.